Hakuna cha mchawi, hakuna cha watu si watu gani, hakuna cha nguvu gani. Mungu atakupa ushindi, utashinda zaidi ya kushinda, utapenya pale ambapo hapapenyeki. Nenda mchukue Bwana mzima mzima, nenda naye, utafanikiwa. Huu mwaka hebu tengeneza, anza na Bwana. Na mwaka huu ondoa wasiwasi, ondoa wasiwasi kwa Mungu wako. Unajua hakuna kitu kibaya kama uoga, hakuna kitu kibaya kama wasiwasi kwa Mungu wako. Yesu Kristo siku moja aliwaambia wanafunzi wake, twende mpaka ng'ambo. Wakaanza kwenda mpaka ng'ambo. Wakati wanatembea wao wamewatangulia, Yesu akaanza kuja mbele yao. Anakuja anatembea juu ya bahari. Anatembea juu ya bahari. Petro akatamani, akasema, wewe ni nani wewe unayetembea juu ya bahari? Ni mtu gani anaweza kutembea juu ya bahari? Yesu akasema, mimi Yesu natembea juu ya bahari. Akasema, kama ni wewe Yesu, nataka nihakikishe kama ni wewe, uniamuru na mimi nitembee juu ya maji, mtajua kwamba wewe ndiye Yesu. Jamani, yale ambayo anafanya Yesu unaweza naye kuyafanya ukimwamini yeye na ukimsikiliza. Yesu akasema, Petro, njoo ingia kwenye maji na utatembea, ili uamini kwamba mimi ni Yesu. Ukitembea na mimi juu ya maji hutazama. Petro akaingia kwenye maji, akakuta naye anatembea, naye anatembea, hazami. Anajiangalia, anakuta ni maji au ni simenti au ni lami hii au ni nini hii, naye anatembea juu ya maji. Akajua kwamba naweza, kwa sababu aliyemwamuru ni Yesu. Yesu anaweza yote. Hashindi kwako, hashindi kwangu, hashindi yoyote. Yesu Kristo akisema kwamba utafanikiwa, utafanikiwa tu. Ondoa wasiwasi, ondoa mashaka. Sasa Ibilisi anapatikana kuleta mashaka. Akasema nimwangalie Petro kama kweli huyu ana imani na Yesu, ina imani inaendelea. Akasema hebu nitengeneze wimbi kubwa. Akatengeneza wimbi kubwa, likaanza kuja upande wa Petro. Linakuja wimbi kubwa. Petro akamwambia, hey, nini tena hiki? Nini tena? Ameshangaa, amesahau kwamba Yesu Kristo amemwambia tembee juu ya bahari. Amesahau kwamba yuko na Yesu. Ameshangaa kwamba Yesu Kristo anaweza yote. Ameshangaa kwamba Yesu Kristo ndio aliyeumba bahari. Akaanza kutetemeka yeye. Amesahau kwamba yuko na Yesu. Anaanza kutetemeka yeye. Ile tetemeka na hofu ilivyoingia juu ya moyo wake vikaanza kumzamisha. Hofu na mashaka katika maisha yako ndio inayokuzamisha, ndio inakufanya kwamba usifanikiwe. Bwana anasema niko pamoja na wewe, nitakusaidia, nitakuwezesha, nitakutia nguvu. Kitu kinachokusumbua ni hofu na mashaka. Ukiingiza hofu na mashaka lazima uzame. Hofu na mashaka yatakuzamisha. Mungu hashindwi kwenye masomo, hashindwi kwenye kazi, hashindwi kwenye jambo lolote, hashindwi. Tena wakati mwingine jisemee mwenyewe ndani ya moyo wako. Ibilisi akiinuka unasema naye Bwana mshindi atanishindia. Hata jaribu likiinuka unasema aliyenishindia jana ndiye atakayenishindia na leo. Aliyenipitisha mwaka jana ndiye atakayenivusha na mwaka huu. Aliyenifanikisha nifanye haya na mwaka huu nitatenda. Mungu yuko pamoja na sisi jamani. Mungu anataka ajitukuze. Mungu anataka ajiinue. Mungu akubariki, asante sana. Jamani, Mungu anataka afanye jambo. Mungu anataka washangaze wengi wasiomjua kupitia wewe. Mungu anataka ajulikane. Na Mungu anajulikana kwa watu wanaomtumainia. Ukiamua kumtumainia Mungu, Mungu ataonekana. Jamani, maisha yetu haya yapo kwa ajili ya Mungu. Ukiona unapata shida, hiyo shida mbele yake kuna mafanikio. Amini tu kwamba napita haya magumu, lakini mbele yake Mungu anataka ajitukuze. Hayo waliyajua kina Ayubu. Ayubu yeye aliendelea kumtumainia Mungu wakati wa taabu na shida na majaribu. Akasema, jamani, siwezi kumtukana Mungu, mimi nitaendelea kumhimidi Bwana. Nikifa bado atabaki kuwa ni Mungu wangu, nikiishi bado ni Mungu wangu, nikiteseka bado ni Mungu wangu. Ila naamini Mungu hajaniacha, kwangu atajitukuza. Na Mungu alijitukuza kwa Ayubu kwa sababu Ayubu aliamua kumtukuza Bwana. Bwana asifiwe sana. Cha msingi tujifunze kwa waliotutangulia kwamba jamani, tumempata Yesu Kristo, tumepata vyote. Ukimpata Yesu Kristo umepata majibu. Ukimpata Yesu Kristo jamani, una njia sahihi ya kufanikiwa. Fanikiwa. Usiangalie watu wanakubeza vipi, usiangalie watu wanakudharau vipi, usiangalie watu wanavyokutazama. Jiangalie wewe moyoni mwako na Mungu wako aliyekuumba. Mwangalie Mungu peke yake, utafanikiwa. Watu siku zote jamani, ukitenda mema, na wanaotenda mema siku zote wanashambuliwa, wanatukanwa. Wanaotenda mabaya ndio wanaoshangiliwa miaka hii. Wanaotenda vibaya ndio ambao jamani wanainuliwa. Wewe ukifanya vibaya vyema wanakushambulia. Kubali wakushambulia pamoja na Bwana, ili Mungu ajitukuze kwako, ili watu waseme kweli tumemwona Bwana. Siku zote Mungu ajitukuza wakati wa mwisho.
Jamani, tunaye Bwana, tunaye Bwana amestahili tumsifu. Na ingia wakati mwingine kwenye shida, ingia kwa sifa. Ukiona unajaribu zito, usinyamaze, anza kusifu, anza kumwambia Bwana ni mwema, anza kusema Mungu anaweza, anza kusema jamani, Mungu ni mkuu. Hata kama majaribu ninatisha, imba sifa za Bwana, imba zaburi, na kwambia ndio ushindi wako. Ndio maana Yesu Kristo Mungu aliwaambia, ewe Musa, akawaambia kina Yoshua, mnataka mvunje huo ukuta wa Yeriko, eh? Mnataka mvunje huo ukuta wa Yeriko, eh? Akasema nawapa maarifa, endeleeni kusifu, nyie endeleeni kuzunguka na kusifu. Kila mtakapoendelea kusifu, ukuta ule utaanguka. Wakasema ni kweli, wakasema ni kweli. Jamani, ukijaa sifa za Mungu vizuri, ukamtambua Mungu vizuri uliye naye, ukamsifu vizuri, ataangusha mambo magumu yale ambayo hayashindikani. Wakaanza kuzunguka ukuta wa Yeriko mara ya kwanza, mara ya pili, huko wanasifu, mara ya tatu, mara ya saba, wakaangalia ukuta zinaanguka, kuta za Yeriko zinaanguka kwa sababu wanamsifu Mungu aliye hai. Angalia Paulo na Sila walikamatwa wakawa gerezani, wakasema hapa hatuna ujanja, tumefungwa minyororo, huko tuko gerezani na gerezani na makufuri na walinzi wapo, sisi tutamtukuza Bwana katikati ya shida, tutamsifu Bwana. Wakaanza kumsifu Mungu, wakaanza kumwimbia, wakasema hosana, wakasema Mungu wewe ndiye uliyeziumba mbingu na nchi, Baba tuache kusifu jina lako. Wakaanza kusifu, wakaanza kuimba usiku wa manane, wakashangaa tetemeko, wakashangaa makufuri ya gereza yanafunguliwa, anayefungua wamuoni, mara wanashangaa mbingu zao zimeachia, kwa sababu Mungu kwenye sifa anaonekana. Mtukuze Mungu wakati wa shida yako, msifu Mungu wakati wa tabu yako, mwinue Mungu unapokutana na magumu. Na mwaka huu basi jaa sifa kwenye kichwa chako, kwenye moyo wako. Ukiona moyo wako ni mgumu, hebu usemeshe, moyo wangu msifu Bwana, moyo wangu msifu Bwana. Hii ndio mbinu ya Daudi aliyokuwa akifanya. Jamani, Mungu wetu anataka kujitukuza. Na mwaka huu mwambie Bwana, ninaomba usiniache, jitukuze kwangu. Ninaomba Bwana Mungu, ninaomba uwe pamoja na mimi, nenda na pamoja na mimi. Mungu akufanikishe. Nimesema mwaka huu jamani,